Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allahu kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Ama shukrani zote na sifa njema zote anastahili Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa kisani kubwa mapenzi na fadhila juu yetu sisi amemteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama Allah subhanahu wa ta'ala kamteremshia mtume wake kitabu na kumfanya kwanza yeye huyo mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwanzo kukifata, kwamba sio tu kwamba kafikishwa ujumbe afikishe wengine, lakini ujumbe ule na yeye pia ulikuwa unamhusu yeye katika kufanyia kazi. Utaposoma katika Qur'ani, ya ayyuhal mudaththir ya ayyuhal mudhammil qum laila illa qalila, anaamshwa usiku kwamba hii tumekuteremshia hii sisi, kwanza wewe mwenyewe kwanza unataka ukifahamu mwenyewe, kwanza unataka kufanyia kazi. Kwa hiyo kuonesha kwamba katika ujumbe ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremshia ambao uwe mwongozo katika maisha yetu sisi, basi mbora katika ufanyaji alikuwa yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kwamba kutokana na ubora na ufanyaji wake mkubwa na utimizaji wake na juhudi yake katika kuyatekeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoamrisha na kuyaacha yale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokataza, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, bila shaka yote nyinyi mnacho kigezo kilichokuwa bora kabisa kutoka kwa mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutoka kwa mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni kuonesha kwamba Mtume sallam yeye ndio kigezo, kwamba yeye ndio alikuwa bora katika kutenda. Katika utendaji hakuna atakayemzidi Mtume sallam. Kwa hiyo kutokana na kwamba yeye ndio alikuwa bora, basi kila mmoja anatakiwa jicho lake limuelekee yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na hii ndio sisi la ulimwengu. Watu wanapotaka kumwangalia mtu kuwa ni kigezo katika elimu, katika masuala yote, hata katika masuala ya kimichezo, basi anaangalia yule mchezaji ambaye alikuwa bora, yule ambaye anaonekana yuko juu, basi ndio watu wanamwangalia kumwiga. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ametuchagulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ni kigezo chetu. Kwa hiyo kuwa kwamba mtume yeye kwa sababu yeye ndio kaagizwa na ikapewa maamrisho, basi bila shaka sisi wote tunataka tumwangalie vile alivyofanya. Lakini kutokana na mapenzi makubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ihsani kubwa kwetu sisi, hakutuachia hapo, akasema liman kana yarju Allah, lakini si kwa kila mmoja ambaye huyu atakuwa kigezo chake, kwamba si kila mmoja atamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwangalia Mtume akawa anamfuata maisha na mwenendo wake. Allah kaeka kwamba kuna watu wenye sifa maalum. Akasema yule wa kwanza mwenye kutarajia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye matarajio yake hajamwekea kiumbe au viumbe au kitu au vitu vilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye matarajio yake katika kila jambo, yeye akamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila alilofanya yeye kwanza akamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sitegemee kufanya hili labda huyu atanilipa, sitegemee kufanya hivi labda hapa nitasifiwa, sitegemee kufanya hili labda hapa nitapewa cheo ama nitapewa moja mbili tatu, ama kuna kibahasha nitaondoka nacho. La, yeye kile anachokifanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sifa za huyu mwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume alikuwa na sifa hii kwamba yeye matarajio yake kwanza alikuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalie mke, angalie watoto, angalie jamii, angalie yote, yeye matarajio yake anachoangalia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hii sifa namba moja. Lakini ya pili, wali yaumal akhira, na yeye kuna siku anategemea kwamba hii dunia itafika mwisho, kwamba ipo siku ya mwisho, ambayo ipo siku sisi tutasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutalipwa. Kwa hiyo mwanadamu huyu mwenye kuwa na sifa hizi mbili, bila shaka ya kwanza na ya pili, hizi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa na yakini kwamba kuna siku sisi hii ulimwengu unapokwenda utafikia mwisho, na maana yake ikiwa ulimwengu utafikia mwisho, basi huko mwingine utaanza.
ambao ulimwengu huu utakuwa ni ulimwengu wa hisabu. Wale ambao hisabu yao itakuwa nyepesi siku hiyo, basi bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala ataingiza katika neema iliyokuwa kubwa. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao. Ama wale hesabu yao itakuwa nzito siku hiyo, basi bila shaka yote itakuwa ni siku ngumu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, amin. Kwa hiyo hii sifa ya kwanza na sifa ya pili, alhamdulillah Allah akatuafikisha tumeangalia. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataja kwa wale kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akataja sifa ya tatu, wa dhakara Allahu kathiran, kwamba hawa wana sifa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hawa wenye sifa ya kukithirisha katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kathira ni katika kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao hawa kila wakati wao katika akili zao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana yake? Mwanadamu huyu kabla hajafanya tendo lolote, basi kwanza Allah anamweka mbele. Kwa mfano, huyu mwanadamu akitaka kusema, kabla hajalisema neno, basi kwanza anaangalia, je, Allah subhanahu wa ta'ala hili ninalosema analidhia? Hili ninalotaka kulinena sasa hivi, kwa sababu Allah samie, Allah ananisikia. Je, hili mimi ninalosema ama hili nitakaolisema kwamba hili Allah subhanahu wa ta'ala analidhia? Kwa hiyo yeye kabla hajasema jambo, kwanza anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka kufanya jambo anakumbuka kwamba Allah basir, Allah ananiona. Kwa hiyo anasema, je, hili tendo nataka nilifanye ni Allah subhanahu wa ta'ala analidhia? Akitaka kula, kabla hajala, kwanza anakumbuka neema Allah subhanahu wa ta'ala alompa, kwamba alhamdulillah, mimi Allah kunipa neema hii, unijalia mimi kupata riziki. Basi kabla hajala kwa Allah akamshukuru Allah na akaanza kula kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, bismillah. Maadamu huyu yeye akitaka kufanya mambo yake, akitaka kutoka nje, kabla hajakwenda kwanza namkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, mimi nakwenda kutafuta riziki ya Rabbi, na wewe ndio Razak, wewe ndio kunifanyia mimi wepesi ya Rabbi. Kwa hiyo nakuelekea wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu huyu anapoumwa, basi ya kwanza yeye kwanza anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, wewe ndio Shafi, wewe ndio mponeshaji ya Rabbi, nakwenda huko hospitali kwenda kutafuta matibabu, lakini ya Rabbi, hizi ni sababu, wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndio mponeshaji. Kwa hiyo huyu katika maisha yake yote yeye kila anataka kulifanya, anataka kulinena, cha kwanza yeye anachoangalia Allah subhanahu, anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu kamkera, anataka kujibu, kabla hajajibu pale pale yeye kwanza anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, anajizuia, je, hili nikasema mimi nikamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kuangalia kwake, akitaka kuangalia jambo, kwanza anataka kujua, je, hili jambo nataka niliangalia mimi, je, Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia? Akitaka kusikiza jambo, kabla hajakaa akasikiliza, anaanza kujua, je, hili neno ambayo huyu anataka kuniambia ni Allah subhanahu wa ta'ala anaridhia? Kwamba yeye katika kila kitendo chake, katika kila jambo lake, kwanza anamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Katika akili yake yupo Allah, kwamba kila jambo nalotenda kwanza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana na sisi Waislamu tukiwa katika kila jambo tukianza tuanze na bismillah. Tunapoingia katika sehemu kidogo tuseme a'udhu billahi. Tuko na jambo zuri tunasema subhanallah. Kuna jambo mtu kapata neema mashallah. Kila sehemu tumewekewa hizi kwamba katika sisi maisha ya Waislamu, katika kila hali iwe sisi tunamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Pata neema alhamdulillah, yani subhanallah. Na huu ndio Uislamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala atufahamisha kwamba sisi sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam wana sifa hizi tatu. Allah hapa hajataja habari ya sala, hajataja kufunga, hajataja habari ya kuvaa makanzu, kofia wala vilemba wala majuba. Allah hajakutaja. Allah kataja sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza kwamba wao matarajio yao si kwa viumbe bali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La pili kwamba wao wanaamini kwamba kuna siku bila shaka yote kwamba sisi tutalipa kwamba tunayo. Lakini la tatu, katika kila jambo lao wanalifanya wao humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kila tendo wao Allah wanamweka mbele. Allah yuko katika akili zao. Kwa hiyo wao inakuwa ni kama gia katika la kheri linampeleka mbele kwa ajili ya Allah, na kama anafanya shari basi ile gia inarudisha nyuma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wao hujilinda kwa kupitia wao kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara Allahu kathira, wakakathirisha wao kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika kalima, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atuonesha njia sisi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa sisi kweli watu wa sunna kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tujenge na sifa hizi kuu tatu. Kwanza, kuweka matarajio yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kutengeneza matendo yetu, tujue kuna siku yatalipwa na tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya tatu, katika kila jambo, katika kila wakati, kabla tujafanya chochote, basi cha kwanza sisi tumweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele, tuwe tunamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Tunapomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala hatutomwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na wacha Mungu na tufufulie pamoja na wacha Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.